Ya leo. Mke huyu na mume wake walikosana Munai, na apparently mke yeye akaenda kwao.
Yes.
Yes. Ilipata kama walikosana vibaya sana. Ikaleta uhasama sana kati ya mke na mume.
Yes.
In fact, mke alipotoroka alibeba virago, alibeba hata manguo za bwana, alibeba kila kitu mpaka manguo za bwana.
Yes. Hizo ndio inaitwa uwizi.
Yes. Sasa bwana na yeye akasema one day, wacha akachukue mke wake. Akaenda kwao.
Waende waelewane.
Waelewane, achukue mke wake arudi naye nyumbani. Alichapwa kichapo cha mbwa.
Huko.
Unacheka jamani. It's not a laughing matter.
Hiyo kitu inakuanga mbaya sana Tina.
Bwana alichapwa na ndugu na hata kazi za huyu dada.
Kwanza unaenda kwanza Tina unaendanga huko unapata kwanza hawa mandugu za bibi yako na makazins wamevaa kwanza nguo zako zile bibi alibeba.
Wamekungoja. Zile nguo zenye alibeba.
Alafu kama kwanza ulikuwa unapiga dada yao huyo ambaye ndio bibi yako, lazima ukutengeneze.
Yes. Watakutengeneza. Huyu alitengenezwa properly.
Pale nataka Tina unaendanga na jeshi. Kama jeshi. Umejichunga, mabaunsa kukomboa sio kitu ngumu.
Mnaweza hiyo jeshi yako mnaweza pigwa mpaka wakuwa kukuchekelea kwa stage.
Kabla umalizane kupiga mabaunsa sita utakuwa umefika kwako. Beba watu sababu tena wa kupigwa yeye, in case kama kuna kupigwa umeleta watu wa kupigwa lakini sio wewe.
Sababu umepeleka watu wa kupigwa. Hey, hebu sema nasi kwa 2106 ama kwa Twitter Radio Citizen FM, kwa sababu kwa kweli yeye alirudi pale kurudisha undugu na familia Munai. Ona kile walimtendea. Sasa yeye anashangaa, kwa kweli mimi nilienda kuchukua mke wangu ndio familia izidi na undugu irejee.
Huyo mke hakutaki hata ni alikupangia Tina. Unaendanga pale kwa boma mpaka unasikia chapa huyo, ua, mwizi.
Guy.